Let me analyze to you Kenyans why Ruto made the reshuffles that he has made in the cabinet. Number one, ikuwe kwa akili yako that Ruto has never reshuffled the cabinet for the sake of service delivery to mwananchi wa kawaida. Either inakuwaga he's a dealer all because of politics. Hizo vitu mbili. Number one, why did he take the wife to the late Baringo senator Cheptumo as a cabinet secretary? Because people of Baringo wengine walikuwa wamemwambia hiyo muhula imebaki, they will vote for Cheptumo's wife to lead them kama senator, amalizie kwenye Cheptumo angemaliza mwenye alikufa. But Ruto kwa sababu ya siasa anajua if Cheptumo's wife goes to the ballot, he will be weak and he will be defeated by a guy called Gideon Moi in Baringo. So anatoa the wife to Cheptumo, amweke kwa cabinet, ndio atafute a very strong person mwenye anadhani strong huko Baringo, amweke ashindane na Gideon, aone kama bado ako na watu huko Baringo. Hajaweka huyo bibi ya Cheptumo because at the end agenda a deal na mambo ya Kenya or service delivery. No, Ruto is just looking at that seat of the Senate. Mtu mwenye anaweza pata strong that woman mwenye anaweza shinda Gideon Moi. That is the only reason. Number two, kwa nini anatoa mtu MP, a guy called Ruku huko Embu, anamweka kama cabinet secretary na kuna watu wengine huko Embu ambao wamesoma? Ruto is creating a by election in Mount Kenya region yenye anaona like possibly hapo Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Embu hapo akifanya akijitahidi kidogo anaweza win. So he is creating a by election pale Embu ndio aone akijitahidi na pesa na machinery akiweza kuchukua hiyo seat, atapass information to the rest of the Mount Kenya that he still has Mount Kenya. So usidhani amechukua huyo Ruku akamweka cabinet secretary akamtoa MP ati kwa sababu that guy can perform. No, Ruto anataka kujipima na watu wa Mount Kenya kama bado anaweza mchagua through Embu, na ameona that is the easiest route. Hapo akijipanga vizuri, maybe he can retain that seat with money, with influence, everything, because even of Kindiki. That is the reason he have taken that Ruku, nothing else. Kwa nini amerudisha Duale kwa Ministry of Health? Kwa sababu ya deals. Penye wamefika saa hii, these people, they just want to make money and just go. Are we together? Muangalie Ruto reshuffles in two things. Anything that Ruto does, munaangalia in two things. Either deals ama siasa, nothing more.